Channel, mimi ni Binti Juma, natumai kuwa hamjambo wapenzi watazamaji wa chaneli hii. Kwanza kabisa ni kukaribisheni kaka zangu, dada zangu mlioichagua chaneli yetu na kujisubscribe. Pili ni kutakeni radhi wapenzi mliopatwa na hofu kwa kujiuliza maswali kibao. Binti Juma kwa nini hasikiki? Binti Juma kwa nini haposti lolote? Je, anaumwa au ana matatizo? Kusema kweli sikuwa naumwa wala sikuwa na matatizo yoyote, ila nilikuwa na vitu vingi vimenishikilia, na kama mnavyoelewa, mtu huwezi kukurupuka ukatengeza tengeza vitu vya ajabu ajabu na kuwapostia watu. Kutengeza video ni vitu vinaomba muda, vinaomba utulivu na kutafakari nini unakishuti, nini unaposti. Kifupi cha maneno, mulinimisi na mie pia niliwamisini, na nimefurahi kurudi hewani. Programu zetu zitaendelea kama kawaida. Mada yetu ya leo nitazungumzia swali ambalo nimeulizwa na watu wengi sana. Basi nikawa kila nikimjibia huyu kutokana na mtazamo wangu, kila nikimjibia huyu, nikimjibia mmoja kutokana na mtazamo wangu, kunaibuka mwingine, kunaibuka mwingine. Nikaona tu hili swali inabidi nilitengezee video tu moja kwa moja, mtazamo wangu mimi ninavyoona mie kama mie. Swali lenyewe linasema hivi kiustaarabu, lakini wanaouliza huwa hawaulizi hivi kiustaarabu. Naongea na watu wakubwa, huenda mtaelewa naongea nini. Swali linauliza hivi: kuna ubaya gani, kuna madhara gani ikiwa mume atamfanyia mkewe mapenzi kutumia mdomo wake? Au kuna madhara gani mke ikiwa atamfanyia mapenzi mume wake kutumia mdomo wake? Ndo swali hilo linavyoulizwa. Au kwa Kiswahili cha mitaani tuulizane, nilambe nisilambe? Uswazi huko. Hilo swali ni swali watu wengi wanaulizana, kwa sababu wanawake wengi huwa wanasikia yanazungumzwa kama taarifa ya habari kwenye redio, hawajawahi kuona hicho kitu kwenye TV live, au hawajawahi kuona hicho kitu kikijitokeza ndani ya ndoa zao. That's why wanauliza, je, kuna ubaya mume wangu akinifanyia mapenzi kutumia mdomo wake? Na ikiwa hakuna ubaya, kwa nini mume wangu hanifanyii? Majibu yako very simple. Baadhi ya waume walio wengi huwa hawapendi kuwafanyia wake zao mapenzi kutumia midomo yao kwa sababu wanaona kinyaa. Katika kuhepa hepa ndo wanatafuta njia za kujinasua. Mimi huko siwezi kuthubutu kwa sababu mimi mdomo wangu namtaja Mungu. Lakini la ajabu ni kwamba yeye mdomo wake unamtaja Mungu, huwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini yeye kufanyiwa ule mdomo unaomfanyia, japo unamtaja Mungu, haina tatizo kwake. Huo ni ubinafsi. Si kweli. Ikiwa kweli wewe hofu yako ni mdomo wako unamtaja Mungu, huwezi kuupeleka huko. Tukubaliane na wewe, lakini usiwe unataka na wewe ufanyiwe, maana ule mdomo utakaotumika hapo pia na wao wamtajia Mungu. Unaona mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu daktari aliniambia nitapatwa na kansa ya koo, kitu ambacho si kweli. Wewe kama hutaki au hupendi, tafuta namna nyingine utakavyojinasua, lakini sio uongope. Miongoni mwa maradhi yanayoambukia, kansa ni maradhi yasiyoambukia. Kansa si kipindupindu. Kansa baba si kaswende au si ukimwi. Kifupi cha maneno, kansa haiambukii kwa njia hii au nyingine. Atakayekuambia kakuongopea. Wafanya waume wasifanye hiyo shughuli ni nini? Wengi wao wanaona kinyaa, maana fikira zake zinampeleka hii huko kwatokea mtoto huko, so njia inayopitia mtoto hiyo, mimi mdomo wangu kwa sipeleki. Huko bwana ndo kwatokea haja ndogo, huko ndo kwatokea haja ndogo, mimi mdomo wangu huko sipeleki. Mambo kama vile hayo, kinyaa. Je, Kumstarehesha mke au mume kwaweza kuleta maradhi. Starehe yenyewe haina matatizo, starehe yenyewe haina cha maradhi wala cha nini. Hiyo starehe inawezekana ikiwa mke ataamua au ikiwa mume ataamua. Yaani ni uamuzi wa mke au uamuzi wa mume. Na kuamua kwenyewe vipi? Masharti ni haya mawili kwa mtazamo wangu mimi kama mimi. Sharti la kwanza ni usafi, usafi wa mdomo kwa mke na mume, usafi wa mitambo kwa mke na mume. Sharti la pili, uaminifu kwa mume na kwa mke. Mume ikiwa ana utake care mdomo wake, kwa sababu mdomo ni mashine ya kusaga chakula toka asubuhi mpaka jioni, huwezi ukahesabu mdomo wako umesaga vingapi. Sasa yale mabaki ya chakula mdomoni, ikiwa mtu mdomo wake hautake care, yanaweza yakatengeneza vijibakteria vijibakteria. Wakati wa shughuli hiyo ukajikuta zile bakteria unamwambukiza mkeo, na mkeo kule ndo mahali hapapaswi kuingia bakteria ovyo ovyo. Utamsikia mke ana infection hizi na zile. Ikiwa mume atautake care mdomo wake ukawa msafi all the time, asimletee maradhi mkewe, hilo jambo lawezekana. Na ikiwa mume itakuwa ni yule mume mwaminifu, hatangitangi na vimada, hatangitangi na mahawara, akazoe maradhi huko akamletee mke, na wakati wa shughuli hiyo hizo infection zinazo mdhuru mkewe na yeye zikampata mdomoni. Ikiwa mume atatimiza hayo masharti, mdomo wake ukawa msafi na akawa si mwanamume anaotangatanga na vimada, hiyo shughuli inawezekana. Na ikiwa mke vile vile ni mwanamke msafi, msafi na maanisha msafi msafi kabisa, anajua kujisafisha, anajua kujitengenezea mazingira yake. Maana kuna baadhi ya waume hata akiamua kumridhisha mkewe, akishashuka huko, akifika anga za kitovu, uvundo wampokea pale. Harufu ikishampata mwanamume pale, anasema kama harufu ninaisikia nikiwa hapa, huko itakuwaje? Mie huko siteremki. Sasa ikiwa mke atajitake care akawa ni msafi huko kwa bibi wereva, na ikiwa mke si mke wa kutangatanga na mabwana, maana kuna wake wanaotoka nje ya ndoa zao wanatangatanga pia na mabwana, akenda akazoa maradhi huko, na akiyazoa hayo maradhi, mume anaweza kuamua kumtengenezea mambo mazuri kama hayo, akajikuta amezoa zile infection kule zimempata mdomoni. Sasa ikiwa wanandoa wataamua hivyo vitu vinawezekana. Advice yangu kwa wanawake wenzangu, tafadhalini usafi. Usipokuwa msafi mambo mazuri yanakupita mwanamke wewe. Tafadhalini wapenzi, tujifunze. Tujifunze design gani ya kumfanyia mapenzi mume kutumia mdomo. Hiyo ni miongoni mwa silaha nzito mwanamke anaweza kuwa nayo ndani ya ndoa yake na akajua kweli mimi nina kifaa. Kumfanyia mapenzi mume kwa mdomo mpaka akaridhika akafika mwisho. Mwanamke wewe jipigie makofi. Miongoni mwa wanawake waliobeba silaha nzito, na wewe una silaha nzito, kwa sababu si wanawake wengi walio na ujuzi wa kuweza kumfanyia mapenzi mumewe kutumia mdomo wake mpaka mume akafika mwisho wa safari yake. Sasa ikiwa wewe huo ujuzi unao, ikiwa wewe hiyo silaha unayo, basi jipigie makofi. Na wewe usiokuwa na silaha kama vile hiyo, jifunze. Maana kuna wakati mume anatamani afanyie mambo mazuri kama vile hayo, lakini bi mkubwa wewe ukianza shughuli, yani anasikia kabisa huyu anytime meno yake yamenikata. Anasikia kabisa huyu anytime meno yake anavo ni kuangua kuangua, anytime huyu atanikatia mitambo. Mwanaume anaamua kufupisha safari, mama basi. Lakini si kwamba hapendi, anahofia utamng'ata. Kifupi cha maneno, wanawake, kila kitu ni kujituma, kila kitu ni kujifunza. Kuna lozaliwa na ujuzi, sote tujifunza funza hapa hapa. Jifunzeni. Jifunzeni, hiki kitu ni kitu kizuri sana. Kwa mfano, mume mwenye mke mmoja, na sisi ndo kama sisi, mwezi hautupiti kama hatukuingia livu. Wengine tuna livu ya siku 3, siku 4, siku 5, wengine mpaka siku 7.
Waume zetu hizo livu hawana, hizo livu wao hawana. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwenzio yuko fiti, lakini ule muda wewe upo livu huko, kuna uwezekano mumao akahitaji, na wewe uwanja ndio umeharibika. Lakini ikiwa silaha yako ya kumfanyia mumeo mapenzi kutumia mdomo unayo, pale ndo mahali pake, mume hahangaiki. Nilimewasikia wanaume wengi wakizungumzia mwanzo wao kutoka nje ya ndoa zao ilikuwa ni kipindi mke anaingia kwenye siku zake na yeye anatamani, hana mahali pa kwenda hana mahali pa kupumzisha nafsi yake, inabidi atafute vimada. Huyu akiwa siku zake, mie naenda huko. Au mwingine anaona kabisa, acha mimi nioe mwanamke mwingine, huyu akiwa hayupo vizuri, mimi naenda huko kwa bi mdogo. Mambo kama hivyo. Kitu ni kitu kizuri. Nitajitahidi one day tutazungumzia haswa mwanamke ajiandae vipi kumfanyia mumewe mapenzi kutumia mdomo wake na inakuwaje. Usifikiri ni starehe 100 kwa 100. Kusema kweli si starehe 100 kwa 100 bana. Mwisho wa shughuli unachokiambua ni kwamba mume ameridhika, amelala vizuri, lakini na wewe inabidi ukajikande, maana humu kuna uma. Kwa leo niishie hapa, natumai kuwa sikuwaboeni wapenzi. Kesho au kesho kutwa kwa mada nyingine tena. Bye bye.